For giving me this opportunity to say something. First of all, I want to congratulate my brother and one of our own, Calvin Gaucho.
Thank you.
Na mimi nasema hivi, kama bunge headquarter alikuwa president hapa miaka 2, si ndio? It is a progress kuona mmoja wetu amekuwa board member wa Mama Lucy. Si kwamba nyinyi si viongozi, ni connection hamuna. Tafuta connection. Mimi nawaomba tu hivyo, sababu Kenya yenye tuko, ukiwa na connection utajipata kwa board ya hospitali hata bila masomo. Ni kweli? Na ndio maana na congratulate my brother na hawa magavana wengine, waangalie vijana wengine hapa, waanze kuwapatia vyeo na nafasi za kufanya kazi. Nikiendelea, Mr. Speaker, mimi nasema hivi, mafuta ya Kenya, rais alidanganya Wakenya. Tuambiane ukweli. Mafuta ya Kenya si kwamba ati Kenya is a third world country ndio mafuta iko na bei. Tuambiane ukweli. Mafuta ya Kenya 45% ni tax. 45%, that means 82 shillings, hiyo ni tax. 16% VAT, road levy, petroleum related nini levy zote ziko hapo. Ukienda ufanye utaona. Na hiyo tax ndio inafanya mafuta hapa Kenya ikue bei ya juu kuliko nchi zingine, sababu kwa lita moja serikali inachukua 82 shillings. Nimemalizana na hiyo. Nikiendelea, Mr. Speaker, hapa nimekuja nimepata watu wamechanganyikiwa kidogo, wengine wako one term, wengine two term, wengine nini, lakini nyinyi kama bunge mko wapi? Wewe kama mwanabunge uko wapi? Mnafaa kuwa sasa mmejiandaa kupigania hizi viti. Be the change that you want. Nikiongea mambo ya ODM sababu unaniharakisha. Mimi nataka kuambia wana ODM, you have to respect Kithure Kindiki. He is one of us. He is our son. Huyo ni mtoto wa mlima na huyo ni mtoto wetu. Nyinyi mkorogane huko nje, lakini kiti ya deputy president, hata kama wali impeach deputy president Rigathi Gachagua, hiyo mwenye amehold ni Kithure Kindiki na hatujui mwingine. Huyo mzee wa power atafute kiti ingine wakiwa na Gladys Wanga. Na sisi hatucheki na ODM, hatucheki na ODM, mtafute kiti ingine. Na mimi nataka kuambia Gavana Muthomi Njuki wa Tharaka Nithi, Gavana Karinda na CS Muga wa maji na CS Ruku wa defend Kindiki, wa defend Kindiki, aachane na hawa masangwenya wa ODM, waache kumsumbua, afanyie Wakenya kazi. Even if hatutampatia kura ama tutampatia, lazima akuwe running mate wa President William Ruto. Wakienda wapi? Wakienda wapi? Lazima akuwe deputy president. Na sisi tafadhali, naomba mtulie. Mimi nataka niambie watu wa ODM, hata mkitaka kiti ya rais mchukue, lakini ya kiti ya Kindiki, Kindiki ako na watu wao. Hata kama hatutawapatia kura, hiyo kiti ni ya Kindiki na hatutaki mchezo na hiyo kiti. Nikiendelea, Mr. Speaker,
Si ukiendelea malizia.
nikimalizia Mr. Speaker,
Hata wewe mwenyewe najua nimekupatia time.
miezi 4 sijaongea hapa.
Hiyo si shida, wacha wewe.
Tulia, ningekuwa nimemaliza.
Kuna hata na mwaka hawajaongea. Haya, 30 seconds basi.
Mimi nasema hivi, niko na message kwa Governor Susan Kihika. Hiyo county ambayo wewe ni governor iko na history. Na ile history iko pale Nakuru. Nakuru is a cosmopolitan county in this country, ambayo kila kabila iko pale. Mimi nasema hivi, utaheshimu kila Mkenya ambaye Anaishi pale. Ulichaguliwa sababu ya historia ya babako Kihika Kimani ambayo alisaidia watu wetu kupata mashamba na kuweka amani katika Nakuru. Wewe governor, yale mambo unaendeleza hapo tunakuona, na ujue 2027 haiko mbali. Sawa sawa.